Na Saadat TV.
Na mtazamaji wa Saadat TV, hapa leo tu tena tuko katika mtaa wa Magereji hapa. Tumerudi tena kama tulivyokuwa mwanzo, kipindi cha mwanzo, lakini leo tumekuja kwa awamu nyingine ya pili. Hawa mabwana wakereketwa wakubwa wa mama. Lakini tumekuja kuuliza kwa nini wanajiita nyuki wa mama, bi maana mama ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa kama tulivyokuwa tunawaona wako katika kijiwe wanacheza kidogo draft. Hawa ni mafundi wa magereji. Tamoji moja moja kuuliza kwa nini wakajiita nyuki wa mama. Naam bwana. Salamu alaykum. Washafanya kazi tayari, wameona wapumzike kuliko kwenda kunywa pombe au kwenda baa. Wao baa wapende, baa yao ni hii. Naam ndugu yangu, habari sasa?
Njema bwana.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
David, nimekukuta katika kijiwe, nadhani katika kijiwe umepumzika kidogo. Vipi shughuli zako nini bwana David hapa magereji?
Eh, fundi magari.
Unatengeneza nini katika upande wa magari?
Sisi tupo kwenye engine.
Unaweza katika upande wa injini.
Eh,
Umeshafungua injini ngapi?
nimefungua nyingi sana. Nimefungua kama sita hivi.
Vipi? Kama sita.
Eh,
Na hakuna hata moja ambayo ushawahi kuikosea?
makosa yanakuwepo. Makosa yanakuwepo ila ukiona kosa nitakiwa urekebishe kosa.
Na matajiri wanakuelewa kazi jinsi unavyofanya na wanafurahia shughuli zako vile vile.
Wanaelewa na wanafurahi shughuli safi.
Ehe. Sasa unamwambia nini mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu kipindi cha uchaguzi ni mwakani?
Tajiri,
Je, mama yetu Samia Suluhu Hassan mwakani atapata kura za kutosha kutoka kwako na wengine?
niko peke yangu hapa,
Mama lazima apate. Mama anafanya vizuri lazima apate.
Je, uongozi wa mama unaonaje?
niko peke yangu hapa,
Uongozi wa mama uko safi kabisa.
Upo vizuri
Uko vizuri uongozi wa mama.
kabisa?
niko peke yangu kweli
Kabisa, yani uko safi.
Unafaidika nini na mama tokea alipoingia katika madaraka?
Mama tumefaidika vijana na mambo mengi sana, ajira zipo kwa mama.
Njoo hapa mjumba,
Kwenye masomo, waloko kwenye masomo wanafaidika. Kwa hiyo mama yupo na vitu vingi ambavyo vinatusaidia sisi vijana.
ngoja nakuja.
Je, mwakani unamwahidi mama mingapi tena?
Mama mitano.
Nyosha mkono juu bwana.
Mitano mama.
Tena mara tatu.
Mitano, mitano, mitano.
Tena, tena. Huyo ni David kutoka hapa Magereji. Mwingine nadhani upande wa pili pia kuna mwenzake ambaye ni mshindani mwenzake. Hapa upande wa pili. Bwana, habari sasa hivi bwana?
Salama, habari ya kwako?
Mambo yanasemaje?
Safi.
Mambo yako vizuri?
Fresh kabisa.
Mzee unatafuna nini bwana?
Bwana, hii kuku.
Kuku hii. Vipi bwana, ugali hamna?
Sasa muda si ushaenda huu. Unadambua dambua.
Ndugu msemaji, kwa jina unaitwa nani bwana?
Jina langu naitwa Rashidi Mwandika Omari.
Huyu bwana anaitwa Rashidi Mwandika Omari,
Taja maarufu bwana. Almaarufu Mjuba.
ni fundi katika hii mitaa ya Magereji. Lakini leo tumekuja kutembea kidogo kuongea nao kidogo kwa sababu magereji hawa tulishafanya mkutano mwezi uliopita, basi ilionekana palitokea na bango kubwa la mafundi wa magereji, lakini walijiita nyuki wa mama.
Almaarufu Mjuba.
Lakini leo sisi tumekuja kujua nini maana ya nyuki wa mama. Ndugu yangu, vipi kwanza kabla ya kuenda kusema na wewe mambo mengi yote, wewe ni chama gani?
Hivyo ni CCM.
Wewe ni CCM.
Najua jana nimetoka kuchukua kitambulisho cha CCM.
Cha CCM. Je, unatuambia nini kuhusiana na mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Bwana mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, mama anaupiga mwingi. Tunasema mama anaupiga mwingi.
Asante.
Anaupiga mwingi kwa sababu tunaona mambo yake.
Asante.
Cha pili, tunaomba pia tusapoti.
Sawa.
Kuna mambo mengi yametokea magereji, lakini tunaomba tusapoti kwenye hiki kipindi kigumu ambacho tuko nacho.
Sawa. Sawa.
Kuna mtu anasema eneo ni la kwake, lakini sisi tunapambana.
Sawa.
Tuko mna miaka mingi humu, lakini tunaendelea kufanyaje?
Asante. Sawa.
Kupambana.
Sawa. Kwa hiyo unamwambia nini hasa mama? Asaidie nini mama mpaka hapo?
Mama tunamuomba tusaidie kwenye hili swala. Atusaidie kwa sababu wengi wametukaba kwa sababu wengi wana pesa. Huyu anasema eneo ni la kwake, ana pesa. Sisi tunavyotuona hivi kama hivi unavyotuona tunacheza drafti, kazi hakuna, lakini tunapambana. Tunapambana ili kuhakikisha tunapata chochote kitu cha kuwapelekea watoto.
Sawa.
Tukipata chochote kitu cha kupelekea watoto nyumbani, maisha yanakwenda.
Sawa.
Kama unavyoona magereji unavyoiona hii tayari tushatawaliwa na matajiri wengi.
Sawa.
Ni tofauti na mafundi.
Sawa.
Kwa mafundi tunaomba mama atusaidie, mafundi tupo humu wengi zaidi ya 1000
Sawa.
Wow, una shida hii sasa.
na zaidi ya 1000 na yani zaidi ya 1000 na mafundi wako magereji humu ndani.
Zaidi ya 1000 na mafundi wa magereji.
Tafuta mafundi humu ndani wako zaidi ya 1000 na kila mtaa.
Sasa ni nini maana ya nyuki wa mama? Tunataka tujue neno maana ya nyuki. Mtazamaji kule anasubiri ajue maana ya neno nyuki wa mama.
Nyuki wa mama imetokana na baada ya kuona mama anafanya mambo yake mazuri.
Asante.
Wakasema sisi sote tuende kwa mama, tukamlilie mama, kila kitu kinatoka kwa mama.
Sawa. Asante. Asante.
Kwa maana yani maana tukisikia ukisema mzazi wa kwanza tunasema mama.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kila kitu tunaombea kwa nani? Kwa mama.
Kwa mama.
Ndio maana tukaita nyuki wa mama.
Kwa mama. Je, mwakani ni kipindi cha uchaguzi. Je, unamwahidi mama anapata mingapi tena?
Mama tena mitano.
Bwana, nyosha mkono juu, piga nyosha ngumi mara tatu bwana.
Bana mama mikono yani mitano, mama mitano, mama mitano mingine anapambana.
Tena bwana. Tena bwana. Huyo ni bwana Rashid kutoka Magereji. Naenda upande wa pili tena, bwana ndugu yetu hapa tena, nadhani tulimuona wiki iliyopita, tulikutana naye, alisema yeye ni muuza vifaa vya magari hapa Magereji. Lakini leo tumekuja sisi kwa namna nyingine. Tumekuja kujua nini maana neno nyuki wa mama, kwa sababu mafundi wa magereji ilitokea siku moja katika mkutano mmoja ulifanyika, na sisi kama watu waandishi wa habari tulifika pale, tuliona na bango kubwa sana limeandikwa wao ni nyuki wa mama. Lakini leo nataka tumoje kidogo naye pia ndugu yetu. Na ndugu yangu, habari sasa?
Salama ndugu mwandishi, habari za kwako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Richard Ezekiel Msaka,
Kutokea wapi?
niko hapa hapa Tegeta.
Kama ulivyosema wiki iliyopita kwa wewe ni muuzaji wa vifaa vya magari hapa katika magereji.
Bila shaka
Je, unatuambia nini juu ya habari ya uongozi wa mama au unafaidika nini tokea mama alipochukua madaraka nchi?
tunafaidika na mengi, ikiwemo wafadhili kuwa wengi, miradi kuwa mikubwa na mambo mengine kadha wa kadha.
Na nini maana ya nyuki wa mama?
Nyuki wa mama manake tunamshirikia mama kwa sababu mama anafanya vizuri,
Je, kama lipi ambalo mama amefanya limekufurahisha?
kama vile miundombinu ya barabara, hospitali hizi hapa, alafu pia ni nini zingine kama vile viwanda, wawekezaji wamekuwa wengi. Kwa hivyo pia namshukuru kwa sababu anaupiga mwingi na anafanya vizuri.
Je, wewe una watoto?
Mimi sina,
Bado hujaoa.
naye mchumba
Unaye mchumba lakini hivi karibuni utaoa.
ndio
Nimekuuliza maana ya mtoto nikiwa na maana nataka nikuulize, je, vipi tokea mama alivyosema shule bure kwa kuanzia la kwanza mpaka la saba mpaka form 4, nitaka nikuulize, je, unafaidika na nini? Kumbe bado hujakuwa na mtoto. Lakini ndugu zako nadhani wapo wana watoto. Vipi wanafaidika na nini katika hiyo kauli ya mama?
wanafaidika kwa sababu shule sasa bure kutoka sasa hivi form 4 mpaka 5 mama kaweka bure.
Ndio.
Kwa hiyo upiga mwingi sana,
Kwa hiyo mwakani mama ategemee kura kutokea kwako?
zipo za kutosha, sio za kuomba.
Mingapi tena mama?
Atakula mitano tena, mitano anakula mitano, mitano tena.
Mkono juu bwana. Mkono juu bwana. Kunja ngumi, mikono juu. Huyo ni muuza vifaa vya magereji hapa, anasema mama yetu Samia Suluhu Hassan, wala usihofu. Vijana wa magereji wanalao linalowakera. Wanasema hapa wana miaka zaidi ya 10, lakini mpaka sasa wamekuwa watu wenye kusumbuliwa sumbuliwa, hana haraka katika utendaji wao kazi. Matajiri wamekuja, wamewanyonya, wamewabana, wanakosa wapi waweze kwenda. Mama Samia Suluhu Hassan, wasikilize vijana wako, hawa ndio wanakupa kura na hawa ni wakwako, na sisi sote sisi ni wakwako. Mama yetu, tunajua wewe hauna baya. Asante. Nifuate ndugu mtazamaji, TV hapa tumefika pia. Ni mtaa huu wa Magereji hapa, tupo mbali sana. Leo tumeamua kufanya interview fupi fupi katika mtaa wa Magereji. Hapa kuna injini, hatujui ni injini ya Katapila na skani, hatufahamu. Jamani, nani anahusika na gereji hii hapa?
Mimi hapa.
Bwana, habari ya saizi ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu.
Kwa jina unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Philip Mosha.
Ehe.
Mimi ni fundi wa hii gereji hapa.
Wewe gereji hapa. Au unafanya kazi karibia, una muda gani hapa?
Mimi na miaka kama 25 katika gereji.
Tukuze swali, hii ni injini ya gari gani?
Hii ni injini ya Isuzu V10.
Mbona iko hapa?
Tumetoka kwa ajili ya repair, tunaifanyia repair.
Na inaonekana na muda kidogo iko hapa.
Ni kweli ina muda tunaona mwenyewe hajaja kuifuata, lakini tumeshaifunga, tumeshamaliza.
Ndio. Ila tumeona ndo hajakuja kuifuata nchini yake. Lakini hapa tayari ukiwasha inawaka.
Inawaka.
Sasa tumekuja sisi leo kufanya interview kidogo, lakini kuna siku tulikuwa kuchukua habari katika uwanja wa Mapanga maarufu. Tuliona walikuja mafundi kutokea magereji hapa wakiwa na bango kubwa sana limeandikwa nyuki wa mama, na wao wakiimba wao ni nyuki wa mama. Nini maana ya nyuki wa mama?
Maana nyuki wa mama ni tuseme kama ni wapambe wa mama.
Asante. Asante.
Maana hao ndio nyuki.
Asante.
Sasa sisi tulikuwa ni nyuki wa mama, kuna mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji gereji ili mama tusikie kilio chetu cha humu ndani magereji, kwamba humu ndani magereji hakujakaa sawa.
Sawa. Sawa. Sawa. Sawa. Sawa. Asante.
Kukaa sawa tunamaanisha kwamba nini? Kwamba tuna mgogoro na jirani yetu.
Sawa.
Na huu mgogoro mpaka leo haujajulikana kwamba tunaufanyaje.
Sawa.
Lakini hiyo maana nyuki wa mama tulivyoenda kule kwamba tulikuwa tunataka mama atujue kwamba na sisi wana magereji tupo.
Sawa. Sawa.
Simeelewa?
Ndiyo.
Ndio lengo letu lilikuwa kubwa, ndio hilo.
Sawa. Je, changamoto mnafikiria tokea mliposema nyinyi ni nyuki wa mama, pia mkaenda kwenye mkutano kule mkaonekana vile vile. Je, mama mmeshamfikishia malalamiko ambayo mko nayo kwenye magereji?
Nadhani mama anaangalia vyombo vya habari na anasikia na anaona.
Asante.
Lakini tunahitaji kwamba atoe tamko.
Sawa.
Unajua yeye ndio top.
Sawa.
Ana maamuzi ya kutoa tamko la humu ndani kwamba hawa watu bwana ni wa Tanzania na ile eneo na Tanzania, tuendelee kubaki humu ndani.
Sawa. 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 Sawa.
Lakini kwamba tuseme tumpe mtu mmoja ile eneo, sisi humu ndani tuko karibia 5,000.
Sawa. Sawa.
Sasa 5,000 kwa mtu mmoja sidhani kama ina mantiki.
Sawa. Je, ni sawa, wewe ni chama gani?
Mimi ni CCM, ni mwananchi,
Chama CCM. Ni mwananchi.
ni mwananchi wa chama CCM.
Je, mitano mwakani mama kwako itatoka kura ile apate mitano tena?
Mama tunampa hiyo mitano, lakini kumpa kwake mitano na sisi tuangalie humu ndani.
Sawa.
Tuseme mitano afu tuangalie humu ndani.
Sawa.
Tunaomba mitano ili tuangalie humu ndani.
Sawa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, umesikia? Hawa ni mafundi wa gereji. Wanakuambia wewe mama yetu, hawana kumwambia wewe ndo mama yetu na sisi ni watoto wako. Mama, sikiliza mafundi wa gereji. Asante ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia hapa nakutana na fundi mwingine bwana. Nipo na bwana Daudi. Huyu tunamtambua kwa jina Daudi kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa naye katika gereji yake, lakini leo naye tumekuta upande wa pili akiwa na fundi mwenzake katika hii injini. Hebu kwanza bwana Daudi, naomba nikupe mic wasalimie watazamaji wa Saadat TV. Shika moja mic.
Majina yangu naitwa Daudi, ni fundi wa maeneo haya.
Na uendelee kusema.
Kweli nina furaha kwa ndugu zetu kutembelea kila wakati, ni jambo jema pia. Ni tofauti kabisa na media zingine.
Asante.
Hawa tunawashukuru kwa tukumbuka kutukutanisha na mama, na viongozi wetu kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kilio kisiye kwa mama. Sisi bana tupo nyuma ya mama 100%. Yaani asitegemee kwamba watu wa magereji tupo kinyume na yeye. Japo watu wengi wanakuja hivi na hivi kutushosha kisi, hatuwezi kukubali kwa sababu tunajua ni kipi tunachokifanya. Mama, tunakuomba utusikilize, kwa maana sisi tunakusikiliza wewe. Wewe uko pamoja na sisi na sisi tuko pamoja na wewe. Ondoa shaka kwa kura zetu magereji kwamba hizi zitapigwa sehemu nyingine. Hicho kitu hakipo. Sisi ni nyuki wako. Maana nyuki akizungumza mwenzangu ni kweli. Sisi tuko bega kwa bega na wewe. Kila hatua tunakutazama wewe mama. Hivyo tunakuomba pia utusikilize kwa yale tuzungumza mgogoro wa magereji, tunakuomba tafadhali tusikilize. Najua serikali yako ni nzuri, inatenda haki na wewe ni mtu wa haki. Tunakuona sana katika hotuba zako, unatumia vizuri, unatuwekeza vizuri. Tunapenda sana kukusikiliza, maana wewe ni mama wa watu na sisi ndo watu wako. Tafadhali sisi kama watoto wako na watu wako wa karibu tunakuomba, kama unavyotatua kero za watu, unavyowasaidia watu, na sisi pia hili utusikilize.
Lakini siku tuonane ili tuweze kuzungumza
Mama, tunakuomba sana. Naamini utakaposikia habari hizi utatusikiliza na kutendea haki kama unavyotendea haki watu wengine mikoa mingine na hapa Dar es Salaam pia.
kwamba muhimu alionayo kwamba watu wa magereji kama hivi kwa Mwenge,
Mimi kiufupi natoa shukrani zangu za dhati kwako mama. Wewe ni mama yetu, tunakupenda na hakuna kama mama.
kwa hiyo magereji ndani hilo swala
Hiyo miaka mingine yote ikibidi tunafikiri kama ilikuwa inawezekana ungeendelea tu, kwa maana wewe unafanya ni mambo ambayo tunayaona.
mwekezaji.
Barabara tunaziona zatengenezwa kutoka Mwenge nafikiri mpaka Tegeta, tunaweza kuona mabadiliko katika nchi yetu hii.
Sawa, mwekezaji na sisi
Maengineer wanafanya kazi, tunaona barabara zinatengenezwa, mambo mengi yanafanyika kwa ustadi mzuri na kwa wakati.
okay.
Tunashukuru mama kwa hilo, tunasema asante. Lakini miaka mingine mitano hiyo, ondoa shaka, imepita, hiyo ni yako mama. Na si pia ukija hata kama Dar es Salaam utukumbuke uje kutembea hata siku moja moja hapa magereji, uone wanao tunafanya kazi, uje utembelee mama yetu. Kwa hayo machache nashukuru sana sana sana, ila Mungu akulinde sana mama, akupe maisha marefu na uhai mrefu, ili tuendelee kutusaidia sisi. Asante sana, asante sana.
Huyo ni fundi wa magereji bwana Daudi. Anasema kuwa mama anahitaji msaada wao, msaada wako mama, wanahitaji msaada wako mafundi hawa. Lakini gereji hawapo 6 au 10, wako karibia 1800 mafundi katika ile eneo la mtaa wa Magereji. Mtaa wa Magereji si kwamba ni eneo labda liko mbali. Kuna wamesema, nimeonyesha huku kidole na bwana mmoja fundi anasema wako 5000 pamoja mpaka na vijana ambao wanawafundisha.
Pamoja na vijana.
Lakini wanavyozungumzia mtaa wa Magereji haupo mbali sana, Tegeta Kibo Complex. Ukifika hapo Tegeta Kibo Complex mkono wa kushoto, basi ulizia tu Magereji, basi ukifika hapo kuna takriban ekari 30 za hilo eneo, na ndo kuna magereji katika huo mtaa mzima wa ekari 30. Hakuna sehemu ambayo iliyobakia haikujengwa jengo la gereji.
Na wanafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana. Mama, hawa ni watu wako, mama, hawa ni watu wako, na nimeangalia wengi nadhani wanazo kadi za chama cha CCM, wao ni wanachama hai. Mama, wanakulilia shida zao. Basi mama, nadhani wewe ni mtendaji, wewe ni mtendaji, nadhani vijana wako hatuna shaka na hilo. Asante sana, Mbaraka Hassan kutoka Saadat TV.
Angaza Maisha na Saadat TV.